Karibu katika dimba hili la Liti hapa Singida, ligi kuu ya NBC, Singida Black Stars dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo wa mwisho kwa timu zote mbili. Black Stars leo Benedict Haule akiwa ameanza, Anton Trabi, lakini pia Andy Kofi, Ibrahim Imoro kama kawaida, Ogochuko Maurice, Kevin Nashon kule mbele yupo Jonathan Sowah atakuwa anakimbizana na ule mpira pale, lakini kwa upande wa Prisons wao Musa Mbisa kama kawaida, Wema Sadoki, Vedasto Steven Muhambi, Salum Kimenya yuko pale, Adam. Goli imekwishaanza, karibu sana Liti, Singida Black Stars dhidi ya Tanzania Prisons, ligi kuu ya NBC.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Anapambana kweli kweli, atawai, amewahi, kashaiweka ile sasa. Adamu na kipa, inawekwa tena nafasi kwa Prisons, poteza nafasi ya wazi huku, poteza nafasi ya wazi Tanzania Prisons. Kichwa kile kimeenda nje, lango lilikuwa liko wazi. Sowah sasa, Jonathan Sowah kaiweka tena kwa Sergie Pokou. Poku unawekwa mpira lakini anacheza goalkeeper Sowah, kakamata tena goalkeeper Musa Mbisa. Hai, cheza mpira moja nani sasa, unababatiza ukuta huko, unarudisha tena nani Sowah, lakini offside. Naam, offside. Adamu sasa, nafasi kwa Tanzania Prisons. Adamu. Nafasi nzuri wanapoteza Prisons. Adamu hiyo hapo, kaenda kuupiga nje ule mpira Adam Omar Adam. Yanga Sowah control yake nakataa. Wanapata penalty Singida Black Stars. Tazama Jonathan Sowah anapoteza mkwaju penalty Sowah. Nafasi tena nyingine anakamata Mbisa. Oh! Wanafunga bao. Sergie Pokou anauweka mpira ndani ya kimia. Walishindwa kuondoa ule mpira Tanzania Prisons baada ya Singida kukosa mkwaju ule penalty, ukachezwa chezwa pale ukaingiza ndani ya lango.
Singida Black Stars wanapata goli la utangulizi.
Wanakimbiza tena Singida. Foul tena nyingine kuelekezwa walipo Tanzania Prisons. Wema Sadoki, kadi ya njano.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Marouf Tchakei,
Mwamuzi wa akiba anaonyesha dakika 2 za nyongeza kutamatisha dakika 45 za kipindi cha kwanza.
mpira umepita ndani ya lango. Marouf Tchakei, bao la pili kwa Singida Black Stars. Alisimama tu Musa Mbisa Kwame Keyekeh pamoja na Marouf Tchakei,
Singida Black Stars wanapata goli la pili kupitia kwa mchezaji wao Marouf Tchakei, jezi nambari 10.
mpira ulienda tu ndani ya kamba. Bao la pili kwa Singida Black Stars.
Singida Black Stars wanapata goli la Elvis Rupia, jezi nambari 39.
Lakini Singida nao wamefanya mabadiliko. Haya, tusubiri tuone sasa kipindi cha pili cha ligi kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League, Singida dhidi ya Tanzania Prisons.
Dakika 45 za kipindi cha pili zimekwisha kuanza kuelekea kutamatisha dakika 90 za mchezo wa leo.
Mabao mawili tayari wanayo Singida Black Stars,
Singida Black Stars wanaongoza kwa magoli 2-0.
huku Prisons hawajapata kitu. Keyekeh Sowah anajaribu kuondoka nao sasa. Sowah ameingia nao nande kwa kasi. Sowah! Bao la tatu. Jonathan Sowah anafunga mpira ule, bao la tatu.
Jonathan Sowah aliingia kwa kasi na shuti likaenda moja kwa moja ndani ya nyavu.
Singida Black Stars wanapata goli la
Weka katika njia, wanasogea Prisons sasa. Chanongo. Chanongo kwenda kufanya save kule, Benedict Haule amekataa. Benedict Haule shaweka mpira moja mrefu ndani, lakini kwenda kucheza Ben. Nafasi Chanongo, mpira umekwenda nje, goal kick. Goal kick. Baranga Elvis Rupia. Jonathan Sowah kakataa. Musa Mbisa. Musa Mbisa bado anajaribu kupambana pambana, pengine atapata jambo. Anafunika mwamuzi. Mkwaju wa penalty kwa Tanzania Prisons. Mkwaju wa penalty. Anakwenda kupiga penalty. Cheza mpira pale ndani ya kamba, bao la kwanza kwa Prisons. Unampita mlinda mlango Benedict Haule na anafunga mkwaju wa penalty Ismail Ally.
Tanzania Prisons wanapata goli la kwanza.
Sabato anajaribu kuondoka tena, sheko mpira moja mrefu huku, yuko onside Kongwe Sabato. Alikuwa anashindwa kupata ule mpira. Mwamuzi kaiona, anasema ni foul. Kongwe yuko pale chini. Kevin Kongwe Sabato, kadi nyekundu akiwa anaonyeshwa mlinda mlango Benedict Haule. Ndio kosa alikwenda kulifanya kwa Kevin Kongwe Sabato.
Nje mchezaji Ande Kofi Sirile, jezi namba 21, anaingia Metacha Boniface Mnata, jezi nambari 23.
Jimson Mwanuke ameingia ndani nafasi ya Ande Kofi.
Lakini pia anatoka Sergie Pokou, jezi nambari 8, anaingia Jimson Mwanuke, jezi nambari 15.
Inachezwa mpira kwenda kupangua Metacha Mnata. Amekwenda kukataa Metacha. Jaribu kupambana sasa huko Ibra. Kwa uchopo mpira mmoja mzuri huko nafasi Elvis. Oh. Mpira kautoa nje ule. Offside hata hivyo. Wanapambana kweli kweli. Ismail Ally weka mpira moja na kaucheza na mkono. Kwa penalty. Wanapata penalty nyingine Prisons. Ismail Ally aliingia nayo akaudokoa ule kwenda kuchezwa na mkono. Ni moja mzuri sana Ismail Ally. Anajua kuutumia vyema mguu wake wa kushoto ule. Inachezwa tena mpira pale ndani ya kamba, penalty nzuri mno. Anauweka tena kambani Ismail Ally. 2 Tanzania Prisons. Yote akifungwa na Ismail Ally kwa mikwaju ya penalty. 3-2. Piga penalty nzuri sana Ismail Ally. Kumpoteza goalkeeper Metacha Boniface. Inachezwa tena huku. Bao la tatu. Lakini anaambia hapana. Offside Prisons.
Wanarudi mdogo mdogo, nilisema Tanzania Prisons. Tafuta bao. Haya, inawezekana ikawa nafasi nzuri kwa Prisons. Kaikiwa pasi ile, wanaweka ndani, kuna nafasi tena. Oh, bao la tatu. 3-3. Haruna Chanongo anasawazisha. Haruna Chanongo walitengeneza jambo, mpira ule Metacha kampita ule na Oscar Mwajanga akiwa na mlinda mlango Metacha akaupisha tu ule mpira. Cheza vizuri mpira unacheza huko. Umekamata Metacha Mnata vizuri kweli kweli. Unacheza mpira sasa huku bado. Hatimaye dakika 90 za mchezo huu zinamalizika katika uwanja wa Liti hapa Singida.
Dakika ya Prisons, Ismail Alex, jezi nambari 11, mchezaji bora wa mchezo.
Full time. Singida Black Stars 3, Tanzania Prisons 3.